Nikaambia doc, this is the second day he has just been crying, sijui shida ni nini, just do all the tests. See, we did ear tests ya masikio, tukasema maybe kitu iliingia ama maybe infection or something, null. Tukafanya throat test, null. Like alifanyiwa check up ya kila kitu, kila kitu, nikiambia kila kitu ni all organs in his body. Tukamfanyia test ya kila kitu, tukarudi home. That was the first hospital. Mind you, nilikuwa nampeleka in the best hospitals in Nairobi. Best, nikiwaambia best mjue ni best. Si doc akatupea tu painkillers, akasema tumpee hii na hii na hii, maybe atatulia. Wapi? Day 3, nothing. Day 4 nikasema hapana, imezidi. First, all this time I was communicating with my mom. Like obviously mi sijuingi manual ya uzazi. Kwanza sasa hivi vile niko peke yangu, nikikwama na callingi mom, mtoi yako hivi na hivi, nifanyeje? Since mtoi wangu azaliwe, like my mom always help me to raise my son. So nikacall madhe nikamwambia, "Hey mom, ni hivi na hivi na hivi, nimetoka hosi, ameambiwa hivi." Akaniambia, "Ai, ebu badilisha hospitali, enda hospitali fulani." See, I went to the second hospital again. We did the test, tulirudia tu, but tuliongeza vitu extra extra zenye hakuwa ametestiwa. After the test, everything was just okay. I came back home, I just knelt, I cried and asked God, "God, umeamua aje? Mwaka inaisha kesho." Like it was on 31st, I think 30th. Nikaambia God, "Mwaka inaisha kesho, watu wana celebrate Christmas, watu wana celebrate New Year, mi niko tu hapa, my son is crying, I've been crying all along. Nilikukosea wapi, God? Like where did I go wrong?" I was having a lot of questions. I was questioning God, nilikosea wapi? Aki, I was praying, my son was crying, I was crying. Like I'm telling you the